Naam, habari za wakati huu, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Pasina shaka upo salama kabisa. Bishop Bagonza amemvaa rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete, na kubwa ni kukumbusha tu ya kwamba tumeshuhudia Polepole Gwajima nao pia waliweza kuzungumza kwamba marais wastaafu wanatakiwa kushauri kinachoendelea hivi sasa Tanzania kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu. Lakini pia nikukumbushe ya kwamba juzi hapa Polepole alizungumzia kuhusu namna ambavyo mfumo wa NIDA pamoja na mfumo wa tume ya uchaguzi na mfumo wa CCM ulivyounganishwa, yani usipopiga kura ni kama umepiga kura na ukipiga kura ni sawasawa tu na kwamba umepiga kura, yani mfumo umeunganishwa moja kwa moja. Tume wakajitokeza na kukanusha, lakini pia wakitaka Watanzania kumpuuza Polepole. Bishop Bagonza ameposti picha inayoonyesha muunganiko wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, muunganiko ukiwepo hapa na mfumo wa NIDA pamoja na mfumo wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia kingine ameposti hapa ni kama katiba ya Chama cha Mapinduzi ambapo inasomeka ya kwamba kutakuwa na baraza la ushauri la viongozi wakuu wastaafu. Baraza hilo litakuwa na wajumbe wafuatao: moja, marais wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao pia walikuwa ni wenye viti wa CCM, na B ni marais wastaafu wa Zanzibar ambao pia walikuwa ni makamu wenye viti wa CCM, na C ni makamu wenye viti wa CCM wastaafu. Baraza hilo litafanya vikao vyake kulingana na mahitaji kama inavyoamuliwa na baraza lenyewe. Kazi ya baraza hilo zitakuwa ni kutoa ushauri kwa Chama cha Mapinduzi na serikali zinazoongozwa na CCM kwa namna ambayo baraza lenyewe litaona kuwa inafaa, isipokuwa kwamba kwa madhumuni ya kutoa ushauri katika jambo mahususi, wajumbe wa baraza hilo wanaweza pia kualikwa ama wote kwa pamoja au kwa mwakilishi wao kuhudhuria vikao vya chama ngazi za taifa pale ambapo busara zao zitahitajika, hususan katika masuala muhimu na nyeti. Hapa ni kama katiba ya Chama cha Mapinduzi kuelezea namna ambavyo marais wastaafu ambapo wataunda baraza la ushauri la viongozi wakuu wastaafu ili kuweza kutoa ushauri kwa Chama cha Mapinduzi, lakini pia serikali zinazoongozwa na CCM. Kisha akaanza kuandika yafuatayo Bishop Bagonza. Mara nyingi wanakuambia tuliza akili yako unapomsikiliza Bishop Bagonza. Moja kwa moja ameamua kumvaa Kikwete. Ameanza kwa kuandika, Mzee Jakaya, ukichelewa kutoka kitandani unatandika kitanda wewe. Hapa ni mwanzo. Anasema Mzee Jakaya, ukichelewa kutoka kitandani unatandika kitanda wewe. Mzee mwenzangu Jakaya Kikwete ndiye rais wa jamhuri mstaafu pekee aliyebaki. Licha ya kutegemewa kushauri hapa ndani, hata nchi nyingine za ukanda zinamtegemea yeye kushauri. Mwaka juzi tulimwalika yeye na wakuu wengine wa dola wastaafu, tukashauriana nao. Walikuwa na mawazo mazuri mpaka tukawapiga vijembe kuwa hekima inaongezeka mtu anapostaafu. Kuna kasintomfahamu mitandaoni kuhusu wastaafu. Kuna makundi manne yanavyowatazama marais wastaafu. Kundi la kwanza, wapo wanaoona wastaafu wanaharibu mambo kwa kuwaingilia walio madarakani. Kundi la pili, wapo wanaoona wastaafu hawajafanya wajibu wao ipasavyo kwa kuwashauri walio madarakani bila kuwapendelea. Kundi la tatu, wapo wanaoona wastaafu ndio wako madarakani na wanaopaswa kuongoza wamewekwa pembeni. Kundi la nne, wapo wanaoona wastaafu wamewatelekeza wananchi na kujigeuza makada zaidi bila kujali maslahi mapana ya taifa. Haya ni makundi manne ambayo ameelezea hapa Bishop Bagonza namna ambavyo yamekuwa yakiwatazama wastaafu. Bishop Bagonza ameendelea kuandika, ibara ya 123 ya katiba ya CCM Inaunda baraza la ushauri la wastaafu, marais wastaafu wa Jamhuri, marais wastaafu wa Zanzibar na makamu mwenyekiti wa CCM Bara ni wajumbe wa baraza hili. Kama nakumbuka vizuri, liliundwa wakati wa Jakaya awamu ya 4. Kwa sehemu kubwa mzee Jakaya analaumiwa wakati kimsingi anatekeleza wajibu wake wa mujibu wa katiba ya CCM. Nampa pole sana mzee mwenzangu. Sisi Watanzania si Watanzania wote ni wana CCM kuyajua haya, lakini pia yeye ni rais mstaafu wetu sote, wakorofi, machawa na kadhalika. Pamoja na baraza la ushauri kuwepo katika katiba ya CCM, tutafakari haya. Jambo la kwanza, tuna vyama vingi. Ushauri wa wazee kwa chama tawala ufanywe ndani ya chama bila kuasili umoja na haki za Watanzania wote. Jambo la pili, kwa kufuata mfano wa Mwalimu, baba wa taifa, wastaafu wajitahidi kuwa fahari ya taifa kuliko chama. Wajitokeze hadharani kulionya taifa, kulifariji taifa na kukemea dalili za migawanyiko hata kama inatendwa na chama tawala. Namba 3, wazee hawa wawe washauri kichama na wasuluhishi kitaifa. Aidha, ibara ya 123 ya katiba ya CCM iwape uhuru wastaafu kutokuwa washauri. Naamini wapo watakaostaafu wakapenda kustaafu kabisa. Namba 4, CCM iangalie upya ibara hii isije siku moja ikatoboa mtumbwi wetu. Mathalani, mstaafu au mshauri akihama chama, akisaliti chama, akiondolewa madarakani kabla ya wakati, mshauri au washauri wakikataliwa ushauri wao wakazua nongwa, tukiwa na washauri watokao chama kingine katika upande mmoja wa muungano na mengine nisiyoweza kuyatabiri. Namba 5, siku za karibuni kumekuwa na matumizi ya vyombo yasiyo ya lazima. Baadhi ya vijana wetu wanajikuta bila kutaka kuwajibika kwa wakuu wengi kwa wakati mmoja. Kilio kikubwa cha haki asili yake ni hapa. Taifa lenye nakisi ya haki haliwezi kukosa kelele. Wastaafu kwa umoja wao, tunahitaji kusikia sauti zao kuhusu kilio hiki na gonjwa la rushwa. Lakini kubwa hapa amesema kwamba baadhi ya vijana wetu wanajikuta bila kutaka kuwajibika kwa wakuu wengi kwa wakati mmoja. Namba 6, mitufuano ndani ya chama na ndani ya nchi husululishwa mezani. Wastaafu ni kimbilio la wengi, lakini wastaafu wakituhumiwa kuegemea upande mmoja au kuwa na mgongano wa maslahi katika matumizi ya rasilimali za nchi, ndipo watu hukimbilia kulalamika nje ya nchi. Tabia hii inalichafua taifa. Ninawashauri washauri wetu waliangalie jambo hili. Namba 7, tofauti za mitazamo zisiruhusiwe kupoteza uhai wa watu au mateso kwa yeyote. Inapotokea uhai hata wa mmoja umepoteza, iwe ni kazi ya washauri kuonya au kujitenga na vitendo hivi. Ukiukwaji mbaya wa haki za binadamu, gross human right violation, ni laana kwa nchi. Hii ni pointi ya 7 kwamba tofauti za mitazamo zisiruhusiwe kupoteza uhai wa watu au mateso kwa yeyote. Inapotokea uhai hata wa mmoja umepotea, iwe ni kazi ya washauri kuonya na kujitenga na vitendo hivyo. Washauri lakini pia kuonya vitendo hivyo vinapotokea. Namba 8. Ipo haja tena kubwa ya kuandaa agano la taifa, National Testament, linaloweka bayana mambo yasiyokubalika katika nchi, kwamba bila kujali tofauti za dini au chama, jambo fulani halikubaliki. Labda hilo litakuwa na nguvu kuliko katiba inayochezewa, na labda litakuwa na heshima kuliko mahakama, ambako baadhi ya watendaji wana kadi za vyama mifukoni. Kuwa na kundi la washauri wanaoshauri chama kimoja wakati wana heshima ya taifa zima ni kuunda na kusimika kundi la kufunda warisi wao, laweza kuwa kabila jipya la kichifu katika nchi. Tutafakari zaidi.
Namba 9. Taifa letu linaelekea kuchora mipaka inayoonekana na kutenganisha itikadi, dini, hali za kiuchumi na unasaba au urafiki na wanaotawala. Mtu akihoji haya anaitwa majina yote mabaya. Matusi hayazuii madhara ya matabaka haya. Wastaafu na washauri, hili ni eneo jipya la kushauri na kukemea bila woga. Tusidanganyane. Walio na madaraka ndio husababisha machafuko, walio nacho ndio huchochea machafuko. Anayehoji anasaidia. Namba 10 na mwisho, tumeua mijadala ya kitaifa iliyowapa watu fursa ya kutapika nyongo na kupona. Tumeunda vikundi, maslahi, makongamano na matamasha ya kichawa ambayo yanapopangiwa ajenda, maswali na majibu haya yanastawisha uchuro wa taifa. Turuhusu makongamano, watu waseme, tutajua tatizo liko wapi. Umma ni mshauri mzuri wa watawala. Tuache kuwaonea wastaafu, wapeni fursa wachangamane na watu. Kamaliza pointi ya 10. Lakini mwishoni kaandika, Makwere wana hekima isemayo, Wakwere wana heshima isemayo, ukichelewa kuamka kitandani ukaachwa na wenzio, wewe ndiye unatandika kitanda kilichovurugwa na mechi za kiutu uzima. Kamaliza kuandika hivyo, lakini katika chapisho lake moja kwa moja ni ujumbe kwa Kikwete ambaye ni rais mstaafu, ana nafasi ya kushauri kinachoendelea nchini. Huyu wa kwanza kwenye comment anasema, umesahau kundi la nne linalosema wastaafu ndio marais watendaji na waongozaji halisi, wakati marais wanaonekana ni vivuli vyao. Lakini pia mwingine anasema tangu utekaji na mauaji holela vimeanza hatujasikia lolote toka kwao, au ndio ushauri wenyewe? Lakini pia mwingine anasema hata mbuzi akipigwa gitaa husikia, tusije kuwa na watu ambao wana hali mbaya kupita hata mbuzi. Lakini pia mwingine anasema kumbe hata mimi ambaye sitaenda kutiki bado jina langu litaonekana limetiki. Lakini pia mwingine anasema ukiwa na D mbili ndio utaelewa maana ya mechi za kiutu uzima. Yote 9 10, kalamu yako inaandika vyenye kujenga. Lakini pia mwingine anasema huyo ana elementi za uchawa mwingi, apumzike, hatumtaki tena. Ndiyo aliyeshiriki kutunga katiba mpya akatugeuka na kusema katiba mpya ikija jeshi litachukua nchi. Hadi sasa mifarakano, ugomvi, uchu madaraka, utekaji na mauaji ya kisiasa na kesi za kusingiziwa ni chanzo cha kukosa tume huru na katiba mpya ambayo lawama tunamtwisha yeye, aidha kwa woga, tamaa au uchu wa madaraka. Mwingine anasema hekima kubwa sana, tatizo ni kuwa walengwa wameshiba sana, kwamba kuna njaa nchini hawatambui kabisa. Mwingine anasema natamani makala hii aisome na aione Jakaya mwenyewe kama kinachosemwa ni kweli, arekebishe hali ya hewa. Mwingine anasema Bishop, kwani ile hadithi ya chura kiziwi hukuisikia au ulikuwa nje ya nchi kikazi? Lakini pia mwingine anasema kwamba Kikwete anatuharibia nchi yetu. Tumalize na huyu wa mwisho anasema ya kwamba yani Watanzania wanaenda kimandonga mandonga, Baba Levo eti anaenda bungeni. Tuache na wewe pia Mtanzania utoche maoni yako kwa hiki ambacho amekiandika Bishop Bagonza, lakini pia kubwa zaidi, endelea kutufuatilia kwa taarifa mbalimbali.